Kuingia hapa Marekani imekuwa rahisi sana kwa sababu kuna programa nyingine ya mpya ambayo inakuja, itakuja kusaidia mtu kuitisha ndugu yake, rafiki yake, mtu binafsi, lakini kuna vigezo.
Mwaka huu Amerika inatarajia kuleta watu zaidi ya 125,000 ya wakimbizi kutoka nchi mbalimbali za ulimwengu. Na katika hao wakimbizi kuna 5,000 ambayo mimi na wewe tunaweza kusaidia ili waje hapa Marekani.
Je, mtu ataweza kuingiaje hapa na wakati hako kwenye programu ya kuingia? Kuna njia mbili ambazo wakimbizi au watu wako kambini wanaweza kupitia. Kuna sponsor na kuna mkimbizi. Sponsor ni nani na anaweza kutimiza vigezo kivipi?
Sponsor ni mtu yeyote ambaye ameshakuwa American citizen, yani ni mtu ambaye amepata uraia wa Amerika. Ndio mtu ambaye anaweza kuwa sponsor.
Na sponsor ni mtu ambaye ataweza kusaidia kifedha ule mtu, kwa sababu kuna hela ambayo itakuwa inatakiwa. Na huyo mtu ambaye ataweza kuitishwa, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni wale watu ambao wako kwenye process za kuja Marekani, wameshapitia kwenye immigration, wameshachaguliwa nchi ya kuingia hapa Marekani. Au watu kuna sponsor wanaweza kuwa kwa pamoja, wanaitishwa, wanasema sisi tutasaidia wakimbizi ambao wataingia, wanaingia kupitia hiyo njia.
Na katikati ya hii mwaka phase ya pili itakuja ambayo itasaidia watu binafsi ambao wamejiweka pamoja, watu watano ama zaidi ya tano, ili wenyewe waweze kusaidia na kuangalia mtu fulani mtu fulani katika nafasi fulani, wanaweza kumuitisha, wanasema sisi tunataka huyu mtu akuje hapa Marekani. Yani
Sasa katika hizo programa zote ambazo mmeshasikia hapo juu tumeshataja, kuna vigezo 6 mtu anapaswa kutimiza ili aitishe ndugu yake hapa. Kuna vitu hivyo, ukuje kufuatilia sana video yote ili usikuje kukatia katikati, na usisahau kusubscribe ili wakati tutapost video ukuwe mtu wa kwanza kujipatia habari hizi. Kama wewe unataka kuitisha mtu hapa Marekani, tunataka kuambia vitu 6. Kitu cha kwanza, mnapaswa kuwa kwenye kundi ya watu 5 au zaidi. Mnapaswa kuwa watu wengi ambao mnaweza kuitisha mtu kuingia hapa Marekani. Unaweza ukajiuliza kwa nini sasa hivyo viko hivyo. Unajua ukikuwa mtu mmoja kama kazi yake ikisimama utapata kipato cha kuendelea. Serikali ikasema watu 5 au zaidi wanaweza wakasponsor familia au mtu mmoja kuingia hapa Marekani. Itategemeana nyinyi mnataka kuingiza mtu gani.
hawa sponsor ambao wataitikiwa, inaomba kila mtu awe raia wa Amerika. Yaani mtu kama ana green card hawezi kuitikiwa ku invite mwingine kuja hapa Marekani.
Kila mtu ambaye ataingia hapa Marekani mwenye mtaitisha nyie, unapaswa kutayarisha dola 2,275. Hizo ni hela za kichwa cha mtu. Wakikuwa watu 10, familia ya watu 10 mnataka kuitisha, mhesabu kila kichwa cha mtu.
Kila
Hapo itakuwa ni dola 22,750. Na hiyo program itakuja kumsaidia kwa miezi 3. Baada ya miezi 3 ataweza kupata huduma kutoka serikalini.
kitu ya pili ambacho inaomba umfanyizie ukaguzi wa background check hapa Marekani. Yaani kama wewe umefanya sijui umekiuka na sheria, umeenda jela, yani kuna kitu fulani ambacho hakionekani vizuri kwa record yako, hutaweza kuwa katika hawa watu ambao wanaweza kusponsor mtu kuja hapa Marekani.
Kumbuka hivyo vigezo 6 vyote ambavyo tutawaambia, mkuje kufuatilia vizuri sana, kwa sababu mkitia mtu mmoja ambaye haeneze vigezo, hatimizi, watakuja kumtoa kisha mtatafuta mtu mwingine.
Hamtaitikiwa.
Ndio maana mnapaswa kujipanga, muangalie mko watu wangapi, na zaidi mkikuwa watu zaidi ya 5 ndio inaweza kuwa vema zaidi, kwa sababu mkikuwa 10 au 8, wawili wakitoka mnabakia mkiwa mnaenea idadi. Na kitu cha tatu ambacho kinatakiwa ili mtu aweze kuwa katika watu ambao wanaweza kuitisha mtu hapa Marekani ni kuchukua masomo ya kujifunza jinsi gani mtakamata mtu kukutrain wewe.
Mtakamata mtu.
Sio kila mtu ambaye kwenye hiyo group atapaswa kuchukua hayo masomo. Ni mtu mmoja tu. Mkikuwa watu 10, mnachagua mtu mmoja ambaye mnataka aende kusoma haya masomo, atayasoma na hataenda shuleni. Itakuwa ni honorary.
Na kitu ya nne, yani inaomba mtengeneze plan. Ni vipi mtaleta mtu huku Marekani.
Na mkishafika Marekani mtamkamataje hiyo 90 days ya kwanza? Yaani kuna agency nyingi sana ambazo mnajua zinasaidia wa refugee hapa Marekani.
Nyie ndo mtakuwa mnasimamia ile familia au ule mtu kwa miezi mitatu. Hiyo miezi mitatu utapaswa kumwandikisha kwa masomo, utapaswa kumtafutia daktari, kila kitu kumtafutia dokima itakuwa kwenye kichwa chenu. Ndo maana mnapaswa kuwa makini wakati mnaungana. Ikikuwa ni familia ni vizuri, au ikikuwa ni watu wa nje ni vizuri. Kitu cha tano, mnapaswa kutafuta hela, ile hela ambayo nimewaambia, dola 2275.
Yes.
Hizo ni hela ambazo zitatakiwa kwa kichwa cha kila mtu. Hizo hela zitapaswa kuwa zinakaa ndani ya benki. Sio hela mkuwe nazo kwenye nyumba zenu kisha mseme sisi tuko na 10,000, tuko na 20,000. Hapana. Itapaswa kuonekana kwenye benki.
Na kitu ya sita ambacho ni cha mwisho ni kuweza kufanya application. Sasa kufanya application ni kwenda kwa website, unaangalia hapa chini ni website ni www.apply.welcomecorps.org. Yaani ndiyo website yenyewe tu ambayo inaitika application ya kuwa sponsor wa mtu fulani. Hakuna website nyingine yoyote. Hii ni program tu ya Welcome Corps. Na tumesema ya kwamba watu peke yao wataanza sponsor katika katikati ya mwaka huu, lakini sasa hivi inaomba mtu ambaye mtasponsor ni watu ambao wako katika deja na katika process ya kuja.
Kwa programu ya kuja. Kipindi kama hiki watu wengi mnaibiwa. Kuna watu wanakuja wanasema wao ndo watawasaidia kuwaingiza ndugu zenu hapa Marekani. Au ukikuwa Afrika watakwambia sisi tunaweza kuwa sponsor wenu. Tafuta hela kadhaa, hizo hela ambazo tunawaambia, kisha tutakuja kuwa sponsor wenu. Msikuje kuitika, kwa sababu hii program, hizo hela ni hela ambazo utasaidiwa na utasaidia ndugu yako ambaye atakuwa umeitisha, au wewe mwenye utatoka Afrika utakuja kutumia wakati unafika hapa, ikiwemo vyakula, ikiwemo nyumba, ikiwemo kuja kuuza maji na vitu vyote vile ambavyo unakuwa unahitaji kama wewe. Adjust zile ambazo zilikuwa zinapokea wakimbizi zinaweza zikakusaidia wewe mwenyewe kukupa mwangaza na kukuonyesha vizuri, kwa sababu baada ya miezi mitatu ule mtu atakuwa anaruhusiwa kupata programa zote zingine zote zile mkimbizi anaweza kapewa hapa Marekani.